Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida, tunaendelea na somo letu hili juu ya tafsiri ya Qur'ani kwa upande wa kina mama, tukiwa hapa Kidoti Markazi kwa siku hii ya leo, siku ya Jumatano. Na ikumbukwe kwamba bado tunaendelea na Suratu Nisai, na leo hii tutakuwa tunaendelea na aya 35, na tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Sadaqa Allahu alazim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum, na ikiwa mtaogopea nyinyi mawalii wa wanandoa. Wa in khiftum, na ikiwa mtajua nyinyi, kwa tafsiri nyingine, wa in khiftum, na kama mtajua nyinyi, shiqaqa bainihima, ikhtilafu, yani ugomvi uliopo kati ya mume na mke. Wa in khiftum, na ikiwa mtajua nyinyi mawalii wa wale wanandoa, shiqaqa bainihima, ugomvi uliopo kati ya wawili hao, kwamba mume na mke mkajua kwamba wana mzozo wa kindoa. Fabaathu hakaman, pelekeni muamuzi, min ahlihi, kutoka kwa ahli wa, kutoka kwa watu wa mume, wa hakaman, na muamuzi, min ahliha, kutokana na watu wa mke. Tafuteni watu wenye busara, wenye uwezo wa kusuluhisha, wanaopendelea kheri ndoa za wanandoa zidumu, ndoa ya wale wanandoa idumu. Upande wa kuumeni utoe mtu mmoja na upande wa kukeni utoe mtu mmoja. Mara nyingi sisi huwa tunakosea, mume na mke wakigombana, isiitwe familia nzima, madada, shangazi, mabibi, mamama, tumefahamiana. Mara nyingine na sheha anaingizwa ndani na hahusiki juu ya ugomvi wa wanandoa, labda yeye amechinjana, wamepigana, lakini kwamba kuna hili tu na lile la ndani, anaitwa mume na mke, na upande wa mume unatolewa mtu mmoja mwenye hikma, mwenye busara, mwenye ilmu, na upande wa mwanamke anatafutwa mtu mmoja mwenye hikma, mwenye busara, mwenye ilmu, anayejua nini ndoa na anayejua faida ya kudumu kwa ndoa na anayejua hasara ya kuvunjika kwa ndoa. Watu hawa wangapi hao? Wanne. Watakutanishwa kikao kimoja mahali pazuri pasiri, wasikilizwe matatizo yao, kwa sababu Ndoa ikivunjika, ile kukuachwa tu mwanamke, arshi ya Mungu huwa inatikisika. Na Ibilisi alaihi laana, katika mambo matatu anayoyapendelea yafanyike kwa wanandoa au kwa watu Waislamu kiujumla, mojawapo ni kuhakikisha wanaachana. Na ndiyo ikawa pale kwenye kizingiti cha mlango wa nyumba yako huwa anakaa sheitani pale. Lengo lake sheitani huyu akiingia mmojawapo hakutoa salamu kwa mwenzake, kauliza tu habari za asubuhi, habari za kutwa, hakumsalimia mumewe ima mkewe. Yeye kazi yake ni kuwagombanisha mume na mke mpaka mke adai talaka na mume atoe uamuzi wa kuacha. Na ndiyo ikawa kwamba kuna umuhimu mkubwa wa mtu kama ilivyokuja sheria, akiingia nyumbani atoe salamu, asalimie waliokuwemo, hata kama ni nyumba yake, na mpaka ikawa hamna mtu yoyote, basi aseme assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kwamba hii ndiyo sheria. Sasa likiitwa kundi litakuwa limekuja na upendeleo, ima kumuona mke ndiye mkosa au mume ndiye mkosa, lakini waitwe wanandoa wenyewe waeleze matatizo yao bila kuona aibu yaliyokuwepo kwa lengo la kutengeneza. Halafu yule mtu aliyetolewa kwa upande wa mume na yule wa upande wa mke wasuluhishe ili ile ndoa idumu. Kuachana sio kuzuri, kwa sababu kuachana huleta ugomvi, hufarikisha nasabu. Inawezekana ukoo huu na huu wakawa nagombana na wakaonana ni watu wabaya, licha ya kusambaratika watoto. Halafu hupelekea kutoleana aibu za wanandoa ya kweli na isiyokuwa ya kweli kwa watu wengine. Kwa hiyo kuachana sio kuzuri. Inajuzu iwapo hakuna njia nyingine isipokuwa ni kuacha, basi inajuzu kuacha, lakini si jambo linalopendelewa. Tumefahamiana eh? Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum, na ikiwa mutajua nyinyi, kuogopea hapa kwa maana ya kujua, shiqaqa bainihima, ugomvi uliopo kati ya wawili hao, yani mume na mke, fab'athu hakaman, pelekeni mwamuzi, min ahlihi, kutoka upande wa mume, wa hakaman, na mwamuzi, min ahliha, kutoka upande wa mwanamke. Hawa watakutana na wanandoa. In yurida islahan, ikiwa watataka kutengeneza wale mahakimu, yani waamuzi wale, si mahakimu hapa kwamba makadhi, ndio wakatafsiriwa nini waamuzi, kwamba ndio ambao wataiangalia kwa ndoa yao hawa wanaweza kuishi au hawawezi. In yurida islahan, watakapokusudia kutengeneza. In yurida islahan, watakapokusudia mapatano kwamba ndoa yao iishi vizuri, kila mmoja nia yake ni kutengeneza hawa watu ndoa yao idumu. Yuwaffikillahu bainahuma, atawafikisha Mwenyezi Mungu wawili hao, maneno atakayoyasema yataathiri kwenye nafsi za wanandoa na ndoa yao itadumu. Lakini ndo pana sharti, in yurida islahan, ikiwa watataka kutengeneza, yuwaffiqillahu bainahuma, atawafikisha Mwenyezi Mungu kati ya wawili hao, suluhu yao itazaa matunda. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana aliman khabira, amekuwa ni mwenye kujua kila kitu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana aliman, amekuwa ni mwenye kujua, khabira, tena ni mwenye habari, kwa maana ni mwenye kujua kila kitu. Na katika hayo anayoyajua ni siri iliyopo kati ya msuluhishi wa upande wa mwanamme na upande ule wa mwanamke. Tumefahamiana hapo eh? Wa in khiftum, na ikiwa mtajua nyinyi mawalii wa hawa wanandoa, shiqaqa bainihima, ugomvi yani uadui, au ikhtilafu yani ugomvi uliopo kati ya wawili hao mume na mke, fab'athu hakaman, mpelekeni muamuzi, min ahlihi, kutoka upande wa mume, wa hakaman, na muamuzi, min ahliha, kutoka upande wa mke. Wanaume wawili hawa watolewe, wende wakaitengeneze kwa busara zao na hikma zao na kwa taufiki ya Mungu ndoa ya fulani na fulani. Watu wanne tu. In yurida islahan, watakapokusudia kutengeneza, kwamba si kwamba kila mmoja kenda katetea wa kwake, bali pengine mmoja kahisi mwanamke ndiye mkosa, asimpendelee, na mwingine kahisi kwa kesi ilivyokuja mwanamme ndiye mkosa, asimtetee wa kwake. Tumefahamiana eh? Bali wasikilize matatizo halafu watoe maelekezo kwa mume na kwa mke, kama vile ambavyo hiyo aya tuliyotoka nayo tumeiona kwamba Saad bin Rabia alipompiga mke wake kibao yule, Mungu aliingilia kati, lakini mwanzo alimwelewesha mwanamke amtambue msimamizi wake ni nani na mwanamke mwema ni yupi, lakini baadaye akaelekea kwa mwanamme kwamba hakupaswa kupiga, alipaswa kutoa mawaidha, kumnasihi mkewe siku 20 hadi mwezi, hajasikia, amuhame katika malazi, akiona ndiyo suluhisho siku 20 hadi mwezi hajabadilika, akiona kumpiga itakuwa ndiyo suluhisho, atatumia hivyo. Haijakuwa ni suluhisho, basi kesi sasa ndo iende kwa wasuluhishi. Zikishinda suluhu, hapo itakuwa kutoa talaka ni mahali pake. Kwa ajili ya onyo, atatoa talaka moja mume. Kwanza kumweka nje ya ndoa yule mwanamke, yeye mume afikiri na mwanamke afikirie. Mwongozo huu ndio unaotakikana wa kisheria. In yurida islahan, watakapokusudia kufanya suluhu, kwamba sio mmoja kenda kapendelea kutetelea mtu wa kwake, yuwafikillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu atawafikisha suluhu yao kati ya wawili hao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana aliman khabira, amekuwa ni mwenye kujua tena ni mwenye habari, kwa maana ni mwenye kujua kila kitu. Umefahamiana eh? Kwa hiyo mafanikio hapa yatategemea pia wale waliopelekwa kama ni waamuzi, mahakimu, kwenda kusikiliza matatizo ya wale wanandoa. Kwa hiyo kwa hapa tutaweka, na tunawashukuru wale wote ambao walikuwa wanafuatilia darasa letu hili kupitia aya hiyo ya 35 ya Suratu Nisai. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.